Habari, kwa majina naitwa Dr. Wilson Semba na kwa kipindi cha leo napenda kujibu maswali kadhaa ambayo yameulizwa katika ukurasa wangu wa Dr. Wilson katika Instagram, ambao swali la kwanza linahusu ni ipi njia sahihi katika njia za uzazi wa mpango ambayo inafaa pasipokuwa na changamoto katika afya ya mtu. Lakini swali la pili linaendana pia likiuliza kwa habari uhusiano upi kati ya vichocheo na njia za uzazi wa mpango ambazo watu hutumia katika hali ya kawaida. Katika maswali yote haya, kubwa tunachotafuta ni kipi mtu atakachokifanya katika nafasi ya mpango wake wa kupishanisha masuala mazima ya kupata familia au watoto katika ujumla wake na isimletee athari katika afya zake au katika afya kwa ujumla. Na katika namna hii, hapa ndiko tunakoanzia katika namna ya mlengo kwamba katika kujua njia gani ni sahihi ya uzazi wa mpango isiyokuwa na athari, ni lazima tutambue kundi za watu na aina za njia za uzazi wa mpango ambazo kila moja inafanya kazi gani kwa wakati gani. Tunayo makundi kadhaa ya njia za uzazi wa mpango ambazo zinafanya kazi. Kundi la kwanza ni katika njia ambazo tunasema ni za asili. Hizi zinagawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kwa yule mama ambaye ananyonyesha kwa kipindi kirefu zaidi ya miezi 6 pasipo kuweza kuachisha, na hii inatuwezesha kwamba namna ya kawaida vichocheo vya mama vinavyokuwa vikifanya kazi sana ni vile vinavyozalisha maziwa kuliko vile ambavyo vinazalisha mayai kwa wakati huo. Kwa hiyo mama kwa kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja anakuwa salama pasipo kuweza kupata ujauzito asioutarajia. Njia ya pili ya asili ni ya kutumia kalenda. Hii ni kwa baadhi ya watu tu ambao katika hali ya kawaida ni lazima mzunguko wa hedhi uwe kamili, uwe sawa, unajulikana katika tarehe yake. Sio kila mmoja anaweza akatumia njia hii, lakini inaweza ikaambatana na viashiria kadhaa kwamba lazima mtu awe anajua tarehe zake za hatari, mzunguko wake unakwenda kwa tarehe ngapi, lakini pia anachunguza baadhi ya vitu ikiwemo ute ukeni ambao utatoka kwa siku zile za hatari, joto lake la mwili kubadilika katika siku husika. Hizi njia zote mbili ambazo ni za asili, watu wengi wameendelea kuzitumia na zinaonekana kuleta matokeo mazuri kwa sababu hazijahusisha vichocheo moja kwa moja. Tukienda katika kundi la pili la njia za uzazi wa mpango, zenyewe mara zote zinahusisha vichocheo, na hizi ni njia ambazo zimetengenezwa na zinaweza zikagawanyika kulingana na uhitaji wa mtu. Kwa mfano, tunaposema mtu anahitaji kupata mtoto baada ya mwaka mmoja, tunamshauri kutumia njia zikiwemo zile za muda mfupi ambazo ni sindano au zile za vidonge. Katika hali ya kawaida sindano hutumika katika muda wa mwaka mmoja, mtu huchomwa kila sindano moja kila baada ya miezi 3 na sio zaidi ya hapo, na hiyo ni kwa yule anayetamani kupata mtoto baada ya mwaka mmoja. Lakini pia kuna kundi la watu wanaotumia dawa, yako makundi mawili ya dawa ambazo mtu atatumia, lakini inampasa anywe kila siku kuwezesha katika hali ya kawaida kuzuia kupata ujauzito asioweza kutarajia. Hizi zinadumu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ziko zile za muda wakati ambao ni miaka 3 mpaka 5, mara nyingi ni vipandikizi ambavyo tunaita implanon au implant kwa ujumla wake. Kwa hiyo ziko kundi mbili, iko ya miaka 3 na nyingine ya miaka 5. Zote hufanya kazi katika mwili wa mwanamke kwa kupandikizwa chini ya ngozi kidogo ya mkono wake wa kushoto, na inapofanya kazi ni kwa kutoa vichocheo ambavyo vinaenda kufanya kazi ndani ya mji wa uzazi wa mwanamke. Moja ya kazi inaenda kufanyika ni kuzuia namna ya sehemu halisi ya tezi za mwanamke zisizalishe yai katika nafasi inavyotakiwa, huzuia kuta za mji wa uzazi zisijiandae kupokea mtoto. Lakini pili, hufanya kazi kwa kuweka ute sehemu ya shingo ya kizazi ambao ni mzito, usiruhusu mbegu ya baba kuweza kupenya na kuingia ndani. Ndiyo kazi kubwa ya vile vipandikizi ambavyo vinawekwa katika sehemu ya mkono. Njia hii ya kitanzi inapowekwa katika mji wa uzazi hufanya kazi kadhaa. Moja ni katika nafasi ya kitanzi hicho kuzalisha vichocheo ambavyo vyenyewe humwaga namna ya vichocheo katika sehemu za mji wa uzazi na sehemu zile kuto kuwezesha katika utungishwaji wa mimba isiyotarajiwa. Kama tulivyoona katika upande wa kipandikizi, ndivyo inavyotenda kazi pia ya kutengeneza mabadiliko katika vichocheo hivi. Na hili ndilo swali kubwa ambalo wengi Kujiuliza kwamba vichocheo hivi vinaenda kufanya kazi gani. Kiuhalisia, mwili wa mwanamke una vichocheo ambavyo vinaratibisha au vinafanya mji wa uzazi utende kazi zake. Kwa hiyo uwapo unaingiza njia ya uzazi wa mpango yoyote, iwe ya sindano, iwe ya vidonge, iwe nafasi ya kipandikizi au kitanzi, zote hutoa vichocheo ambavyo vinaenda kufanya kinyume na vichocheo vya kawaida vinavyofanya kazi ili tu kuzuia hali ya ujauzito. Basi ni nani aliyo huru kuweza kutumia njia hizi za uzazi wa mpango katika mtiririko wa muda wakati wa mwaka mmoja ya sindano pamoja na vidonge, muda wa miaka 3 mpaka 5, na ile ya kitanzi ambayo inaenda mpaka miaka 10? Kiuhalisia ni kila mwanamke ana uwezo wa kuweza kutumia njia hizi za uzazi wa mpango, isipokuwa kuna makundi kidogo ambayo tunayaepusha pale ambako yameonyesha afya zao zina dosari. Mfano, watu wenye changamoto za presha kuwa juu tunahitaji wasitumie dawa hizi au aina hizi za njia ya uzazi wa mpango. Watu ambao wako na dosari ya maumivu makali ya kichwa kwa muda mrefu hawatakiwi kuweza kutumia. Watu ambao wana changamoto ya ugandaji wa damu, yani mwili wao jinsi ulivyo, vichocheo au namna ya kazi ya damu katika ugandaji umekuwa ni hafifu, huyo haruhusiwi kutumia njia hizi. Lakini wapo watu wenye changamoto katika sehemu ya ini na ini halitendi kazi katika ule usahihi wake, nao wanashauriwa kwamba wasiweze kutumia njia hizi za uzazi wa mpango kwa sababu ina athari ya mwingiliano kati ya hivyo vitu. Wapo kundi la mwisho ambao ni watu ambao wanatumia dawa za muda mrefu, zikiwemo zile ambazo zinahusisha habari ya stroke au habari ya swala zima la mjongeo wa akili, maana ya zile ambazo tunakutana nazo kama kifafa au tofauti wa degedege za mara kwa mara. Kwa nafasi ya pekee tunawashauri hawa wasijihusishe na njia hizi za uzazi wa mpango zinazohusisha vichocheo moja kwa moja. Ziko njia zingine ambazo zenyewe ni za kuweza kudumu, na tunasema njia ya kudumu ni ile ambayo watu wamekwisha kuridhia kwamba hawahitaji mtoto zaidi au wa ziada kwa muda huo, waliopo wanatosha katika familia. Makubaliano ya baba na mama kwa wakati huu yana uwezo wa kuleta nafasi ya kwamba wafanye muafaka kwa kuweza kuzuia kuto kupata mtoto mwingine, na hii huhusisha katika hali ya mwanaume na mwanamke. Mwanamke anaweza akafanyia huduma ambayo inaenda kuzuia sehemu ya mirija yake ya mayai kwa kuikata na kuifunga, huduma ambayo ni operation ndogo na inafanyika kwa muda mfupi, lakini inamaanisha kwamba hakutakuwa na namna ya uzalishaji wa namna ya kawaida ya muunganiko wa yai kutoka sehemu zake za tezi za mayai kuja katika sehemu ya mji wa uzazi, kwa sababu mirija imezuiliwa kwa namna ya kukatwa na kuweza kufungwa. Lakini pia kwa mwanaume pia anaweza akafanyiwa huduma ya pili ambayo mrija wake unabeba mbegu sehemu ya chini ya korodani na wenyewe ukakatwa afu ukafungwa na mtu akaendelea na maisha kama kawaida. Katika sehemu hii au njia hizi ambazo ni za kudumu, haina maana kwamba zinaathiri maisha ya ndani ya familia ikiwemo tendo la ndoa na vingine. Watu huendelea kukutana kimwili kama kawaida, isipokuwa tu ni kuzuilika kwa namna ya kawaida ya mbegu ya baba na mbegu ya mama visiweze kuungana na kutengeneza tena mtoto, kwa sababu wameridhika idadi ya watoto walionayo. Kwa hiyo ili kuweza kujua au kufahamu njia ipi ni sahihi ya uzazi wa mpango, ni lazima ujijue kwamba unahitaji mtoto baada ya muda gani, unahitaji nafasi ya watoto wangapi baada ya kipindi gani, lakini pili, uko katika umri upi, na sisi tukuweke katika namna ya kukuelekeza kwamba njia fulani ni salama kwa ajili ya kukuwezesha kupata mtoto pale utakapohitaji. Nashukuru katika kipindi cha leo kwa kile ambacho umekisikia, na kama utakuwa na swali basi wasiliana nasi kwa kupitia namba zinazopita hapo chini. Asante sana. Mbona umechoka? Nimeongea sana.